Awe nanyi. Nawakaribisha kwa ibada hii ya Palm Sunday ambayo pia huitwa Passion Sunday. Katika desturi za kanisa la Kianglikana ni mwanzo wa safari ya Yesu Kristo kuelekea msalabani. Kwa hiyo tuombe kwamba katika ibada hii Mungu azungumze nasi kwa njia spesheli kuhusu msalaba, na kwamba tuweze kumpenda Yesu hata zaidi kwa gharama hii kuu aliyolipia kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ni ibada ya ushirika mtakatifu, na hatimaye pia tutawakaribisha wawili mezani mwa Bwana. Tuombe kwamba wale ambao husongea mezani mwa Bwana waweze kubarikiwa wanapofanya hivyo. Tuombe. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana uwe nasi katika ibada hii. Msamaha wa dhambi zetu nyingi na uvuvio wa Roho wako. Ubariki watu wako katika Palm Sunday hii, Yesu Kristo anapoingia Yerusalemu, na hatimaye Holy Week, Yesu Kristo anaposulubishwa. Uwe nasi e Bwana, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Asabandi bekhale ekwaya stanza 2.
Basi tusimame wote. Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Nilifurahi waliponiambia, msifuni Bwana Yesu. Basi turudi chini tukaweze kuomba sala ya sehemu ya pili katika vitabu vyetu vya sala. Mwenyezi Mungu ambaye kwako wewe mioyo yetu iwazi, haja zetu umezijua, wala hakuna la siri lililofichika kwako. Uyasafishe mawazo ya mioyo yetu kwa kufuo wa Roho wako Mtakatifu, ili tukupendeze kwa ukamilifu na kulitukuza jina lako kama itupasavyo, kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Tupate amri 10.
Ufupisho wa sheria.
Bwana wetu Yesu Kristo alisema, amri ya kwanza na iliyo kuu ndiyo hii: sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye peke yake Bwana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi kuliko hizi.
Amina. Bwana uturehemu, twakusihi usiandike amri zote mioyoni mwetu.
Naomba tusimame kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Ukurasa 164 sehemu ya 10. Bwana uturehemu.
E Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Leo ni Jumapili ya Mitende, Palm Sunday. Tuombe. Hosana mwana wa Daudi, Hosana mfalme ambaye kwa ajili yetu na kwa ajili ya wokovu wetu alikubali kusalitiwa na wenye dhambi, na kwa hiari alijitoa mwenyewe kuwa mkate wa uzima. Utujalie kwamba tukufuate kwa ukweli na mioyo myeupe na kwa kujitolea kama ulivyotufundisha, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina. Tuketi. Kwaya, tupe wimbo kwa ajili ya masomo.
Somo kutoka Agano ya Kale linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 50 tukianzia mstari wa 4 hadi 9. Somo kutoka Agano la Kale Linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 50 tukianzia mstari wa 4 hadi 9. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Na walitolea wapigao mgongo wangu, na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedhewa na kutemewa mate, maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Yeye anipatiaye haki yangu ya karibu, ni nani atakayeshindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hasimu yangu? Na anikaribie basi. Tazama, Bwana Mungu atanisaidia. Ni nani atakaye hukumu? Ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa? Tazama hao wote watachakaa kama vazi, nondo atawala. Na hili ndilo neno la Mungu.
Waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Somo waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Msiwe na msimamo ule, muwe na msimamo ule ule aliokuwa nao Kristo Yesu. Yeye kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachia hiyo yote, akajitwalia hali ya utumishi, akawa sawa na wanadamu, akaonekana kama wanadamu, alinyenyekea na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Kwa sababu hiyo Mungu alimwekeza juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, na kila mtu alikiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Na hili ndilo neno la Mungu.
Na tusimame tusikie habari njema ya wokovu wetu kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi 11. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni muniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwana punda, wakawaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliomfuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Na hii ndiyo Injili ya Kristo.
Kwa ibada yetu haikuwa rahisi, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haleluya. Ni mkono wa Mungu. Ni mkono wa
Tuketi. Archdeacon wa Mumias Archdeaconry na parokia ya Mumias, Provost wa Cathedral, Area Dean, wachungaji walioandamana nasi katika ibada hii, wapendwa wa Kristo wa parokia ya Kristo Mfalme, nawaletea salamu na upendo wa hii Jumapili ya ajabu ambapo Yesu anaingia Yerusalemu. Ni wasalimu kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu yetsombwe. Nobusangali obukalipo okhwiungana nende Abakristo abe parish ino mulamo kuno mukali okwa Palm Sunday. Niwashukuru enyi wa Kristo kwa ushirikiano wenu nasi katika kazi ya Bwana kwa njia mbalimbali. Asubuhi tulianza kwa kwenda kwa kanisa letu la Nyapora ambalo sasa twaliita All Saints Nyapora, na sasa na kule Nyapora ndipo nilipozaliwa. Kwa wale ambao hawafahamu, na nikakuwa pale. Mamangu mzazi ndio huyu ninayempenda sana, aliniomba lift asubuhi. Nikajaribu kumwambia sasa mimi sio mtoto wako, mimi ni askofu. Lakini akasema hata kama wewe ni askofu lazima unibebe unipeleke Ekero. Kwa hiyo ni furaha sana kuwa na mama mzazi hapa. I really love my mother for many, many years, and she means a great deal to me and to the rest of the family. And it is so nice to have each one of you. May God bless you for the work that you do. Bwana awabariki kwa kazi ambayo mnamfanyia. Basi nizungumze nanyi neno la Bwana. In the name of God, Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Ni Jumapili ya Mitende, na kwa mujibu wa Injili ya Mathayo 21, Yesu anaingia Yerusalemu. This day is called Palm Sunday, but it can also be called Passion Sunday. You know, passion is about feelings, very deep feelings. It is Palm Sunday because when Jesus enters the gates of Jerusalem, he is received like a king. Na kwa mujibu wa Mathayo, wakalaza nguo chini ili mwanapunda na punda waweze kukanyaga pale wamembeba Yesu Kristo. And there's so much celebration and joy when Jesus enters Jerusalem. If you read the preceding text, he had just done a miracle. He had healed a blind person. And so he had all the signals that this is a very special man. Lakini this Sunday is also called Passion Sunday because Jesus is beginning the journey to the cross. And the whole of this week we'll see Jesus going through all sorts of emotions. On Thursday, Maundy Thursday, we will see him rising up kama ameketi na wanafunzi wake 12, na Yesu atachukua nguo na atajifunga kiunoni. And we'll see Jesus beginning to wash the feet of his disciples with very strong feelings, passion, very strong feelings. Peter will resist and say, "You won't do that to me." But Jesus will respond and say, "Nisipokufanyia hivi, you are not part of my fellowship." In this Holy Week, we will also see Jesus having his last supper with the disciples. Chakula cha mwisho. There in the upper room, he will arise and he will take the bread and he will break it and bless it and give it to them. And he'll also do that with the wine. And one of those who will betray him will be right there. Yule mmoja ambaye atamsaliti Judas atakuwa pale pale. And at some point, Judas will arise and walk out. So this week is full of emotion. It is full of passion, mixed emotions. Yesu aingia Yerusalemu, akaribishwa kwa fijo na nderemo. He is received like a king. Even though he doesn't come like a king, he comes like a humble servant. Na pale nyumaye tutaona Yesu Kristo akisalitiwa. Dear Christians, that is how life is in our own journeys kama Wakristo. Today we are loved. Leo hii tumependwa. Tomorrow we are hated. Pale kesho tunachukiwa. Sisi ambao tulipendwa, sisi ambao tulipenda, sasa twachukia au twachukiza. Judas was one of the closest people to Jesus. He was one of the 12, carefully chosen. Alichaguliwa baada ya maombi na akaombewa. But this coming Friday tutamuona Judas akisimama, arising and walking out from Jesus. And we'll see him return and kiss Jesus, the ultimate kiss of betrayal. And the Roman soldiers will get hold of Jesus. I wonder whether you have ever been betrayed, because the person who betrays you is a friend. Yule ambaye akusaliti wewe ni rafiki. An enemy cannot betray you, because an enemy only does what he's supposed to do as an enemy. But when a friend turns against you, it is so painful. Ni uchungu mkubwa mno. It's full of passion and feelings and disappointment and anger.
And you begin to ask yourself, I thought he was my friend. I thought she loved me. I thought I married her. I thought he married me. Why is he or she doing this to me? Today, Jesus gets into Jerusalem. Na huyu Yesu akaribishwa kama mfalme. Ye anakaribishwa kama mfalme. Wanasema Hosanna to the Son of David. Atukuzwe the Son of David. But the same people in this week will say, crucify him. When the king will ask, should we set free Barnabas? And what should we do to this one, meaning Jesus? Wote watasema, msulubishe, kill him, destroy him, annihilate him, cancel, remove him. The same same people ambao Jumapili hii wanasema Hosana, Hosana, Hosana mwana wa Daudi. When this happens to you and I, it helps us to understand, to know who we are. Kujua kwamba sisi ni akina nani na wale walio karibu nasi, who are they? Who are these people near me? Who are these people surrounding me? Who are these neighbors? Who are these colleagues at work? It helps us understand the complexity of our lives. Na Yesu alifanya nini? What did Jesus do? Our two readings convey to us an important lesson, funzo kubwa sana kwako wewe na kwangu mimi ambao ni Wakristo. It speaks about kunyenyekea. Yesu alijua kwamba these people who are praising me and welcoming me, they are the same people who will crucify me. But that did not stop him from entering Jerusalem. Hilo halikumkomesha kuingia Yerusalemu. Twamuona Yesu akiingia Yerusalemu. Tutamuona Yesu akibeba msalaba. Tutamuona Yesu akilia majonzi, akisema, babangu, babangu, mbona umeniacha? The path of forgiveness and humility. And so, dear Christians, wapenzi wa Kristo, the lesson for us this Palm Sunday is a lesson in humility. Ni fundisho kuhusu kunyenyekea. Paulo kwa barua tuliyosomea, waraka wake kwa Wafilipi mlango wa pili, Paul writes the Philippians church and he exhorts them. Anawaambia kwamba iweni na nafsi moja, mube ndo mwoyo mulala, no mwoyo kwenywe kubengo kwa Yesu Kristo. Bwingawa yali Nyasaye, shiyalolakho bunyasaye obe shindu shokhwikhotsela tawe. Although he was God, he did not see godliness as something to be grasped, but he emptied himself. He emptied. Yasundula obunyasaye asi. Nemana wakatira khu Nyasaye omubambe. It would have been impossible for them to do that. But Jesus emptied himself godliness. He emptied himself. Nakalukha asi, akanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. And that is the lesson we have, you and I, this Palm Sunday. Because our tendency is to hit back.
We have been socialized so much to fight back that whenever we are aggressed, we begin to scheme, how shall we fight back? Nemnyorekhe ndiye. How shall I finish him so that he or she knows that I too, I am a man or I am a woman? The lesson this Palm Sunday is the exact opposite. Yesu afahamu hawa ambao wamkaribisha Yerusalemu ni hao hao ambao watamsaliti. But he still goes on with the journey. Anakwenda kwa safari hii, anatembea kwa safari hii because he knows the ultimate price has to be paid. Gharama ile kubwa mno ni lazima ilipwe so that you and I may be saved. Bwana Yesu asifiwe. Mbewe nasie khunyole khuhonibwa. For God so loved the world, says John chapter 3 verse 16, that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him may not perish, but have eternal life. Okhuba Nyasaye ahera muno eshialo, okhula okhuwana omwana omuterwa Yesu Kristo inyanga ino, mbu ulia yesi yesi omusubirira aleshe okhukora, abe nende obulamu bwa shina? Obwinziayo. And so the journey Jesus commences today to Jerusalem and thereafter is a journey to save you. The reason why he humbles himself is because he knows that he has a mission. He has an agenda. And that agenda is to save humankind, kuokoa wanadamu. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu newe nase. When God looked at John, he loved him. When God looked at Mercy, he loved Mercy so much. When God looked at Edwin, he loved Edwin. When God looked at Mzee Wycliffe and Mama Gladys, he loved them both. He loved you so much to the extent that he gave his only begotten son. Nano mwana omuterwa. Mbu omundu yesi yesi omusubirira aleshe khukora nabe nende obulamu bweinziayo. Hapana ulia uli nende miande minji tawe. Hapana ulia wasoma okhula Bungereza tawe. Hapana ulia uli nende indalo mukundo mukali tawe. Whosoever believes, ulia yesi yesi usubirira. It's a deep sense of egalitarianism in the gospel message of John 3:16. Accessibility. The only thing is believing. Ulia yesi yesi umusubirira. Whosoever believes in him, even when this child believes in him, he is saved. When my mother believed in him, she got saved. When you believe in him, ulia yesi yesi umusubirira, aleshe okhukora nabe nende obulamu bweinziayo. And that is why Palm Sunday is important for you and I. Ndiyo maana Jumapili hii ya mitende ni ya umuhimu mkubwa sana kwako wewe na kwangu mimi, kwamba Yesu Kristo amenoa nanga, meli yake Yesu imenoa nanga. And there is no coming back, there is no turning back. Yes, he knows it will be a tough journey, but he humbles himself. Paul says in Philippians chapter 2, even though he was God, he did not consider godliness as something to be grasped, but he emptied himself. And the reason why he emptied himself is so that you may be saved and I may be saved. And so, dear Christians, this Sunday we celebrate the humility of God. Twasherekea kunyenyekea kwake Yesu Kristo, huyu ambaye angeomba kwamba mniletee farasi, kwa maana kwa desturi za enzi zile, the horse was the symbol of military might. Farasi ndio wenye vita walipanda na kushika mikuki na kwenda mbio. But what does Jesus say? Anasema nendeni pale Uniletee punda na mwanapunda. Mutialia munderere ipunda ndo mwana wayo. Ipunda ino niandala ninako. I will use the donkey. I will not use the horse. I will let the horse be used by the Roman soldiers who will kill me. For me, I will use mwanapunda. Na Yesu anapanda punda and he enters Jerusalem. And indeed he is affirmed as the king, son of David. Lakini when naso kumanyire, that is only part A of the story. There is part B. And part B of that story is the part that conveys passion. Hisia kali and tears, crying. Jesus cried. And he cried not just once. If you read the Gospels, he cried several times. And the burden of the cross and the pain of betrayal and the ultimate price which he pays, the price of his own life. And so I wanted to ask you, Wakristo wapendwa, that are you willing to love Jesus in humility? Or are you the kind of people who want to fight all the time, like America and Iran? Are you people who are willing and ready to embrace the path of forgiveness? Ama nyinyi ni wale ambao mnaweka mambo kwa kifua, miaka nenda miaka rudi. You walk out there every day, but you carry the burden of unforgiveness all your life. What a heavy burden that you carry. Jesus shows us the good example in this week. Even while there at the cross, he says, Father, forgive them. Baba, uwasamehe, because they do not know what they are doing. Shibamanyire lilya eryabakholanga tawe. Ndenyire barebe Kristo bekero nabacheni befwe that the path of humility is the path of Jesus. Njia ya kunyenyekea ndiyo njia yake Yesu Kristo. Njia ya kunyenyekea is the invitation God gives you and I. That cross connecting us with God vertically and connecting us horizontally with each other. That is the way of the cross. Na niwaombe kila mmoja wetu Jumapili hii ya Mitende that we accept to be used of God in being agents of humility katika maboma zetu, kule kazini tunapofanya kazi, in our fellowships, in our churches, that we become agents of reconciliation. Pana bandu bokhoba Yesu kila wakati tawe. Mba Kristo muno baliwo bantu buli nyanga sabakhobanga sa Yesu. Every day we are betraying Jesus. Niakhatsia alia yakhanyawo fitina. Niakhola alia yakhamala khubiya omulembe. Niakhola mukanisa alisange shindu sa shindi. All the time we betray Jesus because our hearts are not willing to embrace the example that he left with us. And so all the time we are conveyors of hate and division and malice. And we don't embrace the path of forgiveness and reconciliation, which is the path Jesus gives us on this day and in this Holy Week. Na mimi ningewasihi Wakristo wapendwa, that if this day has to have any meaning to you and I, then we must ask God to give us the clothing of humility. This Jesus, who this Thursday will arise and begin to wash the feet of his disciples. This Jesus who will cry on the cross. This Jesus, this Jesus. Ndiyo mfano ambao amekuachia wewe nami.
Nami naomba that God grants us the grace to embrace this amazing example. Because on our own we cannot do it. Without the grace of God, we cannot do it. The prayer should be that God atupe neema ya mfano huu mwema, mfano wake Yesu Kristo. The path of humility. Paulo abolere mbu ingawa yali Nyasaye, shiyalola mbu obunyasaye neshindu shokhwikhotsela tawe. He emptied, yasundula obunyasaye asi, ndipo alipe gharama, so that he may pay the ultimate price. For God so loved the world. Nyasaye yaera muneshialo khulo khwana omwana omuterwa, mbo mundu yesi yesi omusubirira, whosoever believes in him. Hapana mukolwe nomba mushitete, manyire machama tsinono sana. Hapana mukalibo tawe, hapana mukikuyu tawe. Some of you hate Kikuyu so much, and you hate Luos, and you hate the other tribes. But this Sunday, Jesus says, no, I am humble. And John says, whosoever believes in him, uria yesi yesi usubira muye, whosoever believes in him should not perish. And so you and I have an opportunity to belong to the kingdom of God, regardless of your status, regardless of how rich or how poor you are, regardless of your ethnicity or luya lulwo. Uria yesi yesi umusubirira aleshe khukora. And so we become the family of God. Wewe nami, our ultimate identity is now no longer my clan. My ultimate identity is no longer my education. My ultimate identity is not where I was born. Our ultimate identity is the Lord Jesus Christ. And I pray that you may signify that in your lives and break boundaries and build bridges with everyone. Because for God so loved the world. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. He loved you so much that he gave his only begotten Son. Only one condition. Ulia yesi yesi umusubirira. Whosoever believes in him should not perish, but have eternal life. Kwa hiyo wapendwa, may we live lives of humility. Tuishi maisha ya kunyenyekea, maisha ya msamaha na kumrudia Bwana. And may we be agents of reconciliation and forgiveness in our communities and beyond. Abandu bokhukasia omulembe matala kefwe akhukholanga emirimo, eminwa kyefwe kyanyenja amakhuwa malayi, amakhuwa kombakha nikarera obulala nende oluyali khu Nyasaye. Because that is why God loved you so much. In the name of God, Father, Son, and Holy Spirit. Amen.
Naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho. Na mwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote, nakiri ubatizo, natazamia ufufuo wa wafu na uzima wa zamani zijazo. Amina. Bwana awe pamoja nanyi. Turudi chini ili tuendelee na maombi. Usinipite Mwokozi, unisikie kamba yangu napozuru
Unapozuru wengine,
wengine,
usinipite
Kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja. Utujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao. Bwana, utujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu. Utujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa. Bwana, utujalie kwamba wanyama wa kufugwa wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu. Utujalie rutuba mashambani na mimea inawiri. Utujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu. Bwana, utujalie kwamba upendo wa Bwana wafikie walio na ukiwa, waliofiwa na wanaoteseka kote duniani. Utuondolee, twakusihi, hatari zote katika mapito yetu hapa duniani. Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake au chukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayopoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na mapendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani mkapokee sakramento hii takatifu kwa faraja yenu. Basi tusiungame dhambi zetu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu.
Kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo, utupe upya na utuongoze kwa Roho wako mfariji. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, awaondolee mbali dhambi zenu kama magharibi ilivyo mbali na mashariki. Mungu aimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Asante Baba kwa msamaha. Twaikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, si kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Tu wenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen. Naomba tusimame. Amani ya Bwana iwe nanyi daima, na tupeane ishara ya amani.
Amani, amani, amani ya Bwana. Amani, amani, amani ya Bwana. Oh, amani ya Bwana. Oh, amani ya Bwana. Oh, amani ya Bwana. Oh, amani ya Bwana. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Oh, upendo wa Yesu. Oh, upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Oh, upendo wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutatoa sadaka zetu Utaenda mahali mwalimu wako amesimama, na leo ni siku yetu ya fungu la 10 kwa diocese mzima. So utaelekea kwa kanisa lako, kwa mwalimu wako. Wale walio na shukurani mtangoja, nyinyi mtakuja kwa ajili ya kubarikiwa hapa mbele. Kwaya.
Mkate na divai Bwana upokee, ukageuze mwili kwa damu ya Yesu. Fedha za mifukoni pia nimeleta, mazao ya mashamba pia nimeleta. Nainuka, ninakwenda kwa Baba, napeleka alichonijalia mikononi, nimebeba talanta, narudisha nikapate baraka. Nainuka, ninakwenda kwa Baba, napeleka alichonijalia mikononi, nimebeba talanta, narudisha nikapate baraka. Mifugo nimefuga nitakutolea, nafaka nimevuna nitakutolea. Kwa nguvu zako Baba nimefanya kazi, sehemu ya mapato yangu ninakupa. Nainuka, ninakwenda kwa Baba, napeleka alichonijalia mikononi, nimebeba talanta, narudisha nikapate baraka. Nainuka, ninakwenda kwa Baba, napeleka alichonijalia mikononi, nimebeba talanta, narudisha nikapate baraka. Umeniumba mimi kwa mfano wako, na kutolea nafsi yangu upokee. Sina kitu kizuri cha kukutolea, pokea tangu mimi, japo ni kidogo. Nainuka, ninakwenda kwa Baba, napeleka alichonijalia mikononi, nimebeba talanta, narudisha nikapate baraka. Nainuka, ninakwenda kwa Baba, napeleka alichonijalia mikononi, nimebeba talanta, narudisha nikapate baraka.
Poleni kidogo.
Tuombe. Mbariki mtumishi wako e Bwana, aliyokuja kutoa shukrani na sifa zako kwako kwa kumtambua wema wako kwake, na sasa anapojiweka wakfu kwa utumishi wake, tunaomba kwamba utampaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili kwamba huduma atakayotolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji. Kwa jina lako ilete utukufu kwako. Mbariki kutoka kwake na kuingia kwake tangu sasa na hata milele. Ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karamu zako zote na mwenendo wako na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi tubariki matoleo, vitu vyote vyatoka kwako, e Bwana, kutokana na vilivyo vyako twakupa wewe.
Kutokana na vilivyo vyako twakupa ewe Bwana.
Ubariki matoleo ya watu wako, sadaka na shukrani zao kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Je, Baba yupo nasi? Je, Kristo yupo miongoni mwetu?
Yupo,
Je, Roho Mtakatifu yupo?
yupo.
Huyu ndiye Mungu wetu,
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
sisi tu watu wake. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Kumshukuru na kumsifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kukushukuru na kukusifu, e Baba mtukufu, Mungu uliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba, mwenye kuturuzuku, Mwokozi na mpaji. Kutokana na mtu aliyekuwa kuhamahama ulijifanyia jamaa yako. Kwa taifa lililogandamizwa uliwapa kiongozi. Kwa taifa liliokosa mwelekeo ukawachagulia mfalme. Kwa watu waliokuwa wakaidi uliwatuma manabii. Katika siku hizi za mwisho umemtuma mwanao Yesu kwetu, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufufuka, kutawala na kujifanyia upya watu wako. Kupitia kwake umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu na tukufu, tukikusifu daima tukisema: Mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikie vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanao afe msalabani kwa ajili yetu sisi unayotuia vyote. Utumiminie Roho wako mfariji tunapomkumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako. Usiku ule ule aliyosalitiwa, yeye alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amina. Mwili wako kwa ajili yetu.
Vivyo hivyo baada ya kula alikitwaa kikombe, akakushukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kristo amekufa, Kristo amekufa.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tu ndugu na dada, kwa damu ya Kristo.
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherehekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Uliikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kuume huko mbinguni.
Amina. Yesu ni Bwana.
Hii ndiyo karamu ya ushindi.
Mwana kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Naomba tuketi. Kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri kuomba kwa pamoja.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Twaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japokuwa tu mwili mmoja, kwa maana sote twashiriki mkate mmoja.
Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani na mpokee kwa imani na tumaini.
Nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Tu hai kwa kuwa yeye yu hai.
Mwana kondoo wa Mungu uchukuae dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uchukuae dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uchukuae dhambi za ulimwengu. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako kuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Twaa ule huu kikumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, umle moyoni mwako kwa imani ukishukuru.
Amina. Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili na roho hadi uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukurani.
kuwa tumpokee, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia kuwa tumpokee, ni chakula cha roho chenye uzima. Sote tuamini ni mwili wake, pia tuamini ni damu yake, ni chakula cha roho
Utulivu. Na sasa ni sala ya shukran kwa pamoja. Ee Mungu uliye juu sana, twakushukuru kutukaribisha, ukatufundisha na kutulisha. Sisi hatustahili lolote kwako,
ila kwa rehema zako zilizokuu umetupatia kila kitu kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Twakupenda Baba, na twajitoa kwako, ututumie kuitenda kazi yako, utujalie baraka zako, e Bwana, sasa na hata milele. Amina.
Basi kabla ya baraka, nitaomba tukae tena ili tupokee matangazo